Wa majira yote,
Yote.
Kazi yako inagusa maisha
Ya mamilioni
Ya vijana
wa majira yote,
yote,
kazi yako
inagusa maisha
ya mamilioni
ya vijana. Asante kwa kuwezesha uchumi jumuishi wa kidijitali.
Airtel
na Tanzania
ni kama chanda na pete. Airtel
na Tanzania kama chanda
Airtel na pete.
Ewe Airtel ni wimbo mtamu usiohitaji ala ala. Karibu ona maono, karibu 5G.
Oh, unaziona na fursa zilizojificha.
changamoto
Sauti yako imekuwa tumaini jipya kwa vijana.
Umezifanya ndoto za vijana na fikra zetu kuwa halisi.
Umetupa ndoto kuona Airtel, tumeiona Airtel, tumeiona Airtel.
Macho
Wewe ni tai unayeona mbali wasikoona.
Bali Airtel,
Angani naiona picha ya Airtel yenye 5G.
uwe
Airtel, Airtel 5G.
rafiki mwema Airtel, Airtel,
Airtel, Airtel 5G.
rafiki mwema.
Asante kwa kuwezesha
Anaitwa
Uchumi jumuishi wa kidigitali.
Airtel
Na Tanzania
ni kama chanda na pete. Airtel,
Airtel na Tanzania ni kama chanda na pete.
Airtel
Airtel to Africa ni mkongo wa bahari uliojengwa Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania. Ni mkongo pekee mkubwa Afrika. Umejengwa kwa sababu ya mazingira rafiki ya uwekezaji ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi tafadhali. Anaitwa Airtel Africa, ndugu yake na Airtel Tanzania, a reason to imagine. Ni kampuni inaweza kutafsiri ndoto za vijana wengi kuwa halisi, kuwa kweli. Karibu Airtel, ingia ndani, ingia ndani tujenge nchi. Karibu Airtel, wewe ni mkombozi Airtel. Baada ya ahadi zako, leo tunakwenda kushuhudia vitendo, vitendo vinavyojengwa na mazingira rafiki kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ulioufanya. Karibu, pita ndani Airtel na 5G. Airtel, wewe ni mwananchi wala sio mpita njia. Hisa zako na hisa za Watanzania zinakwenda kujenga wimbo mzuri ambao unakwenda kuimbwa na watoto wetu na wajukuu zetu, virembwe na vining'ina.
Naomba tupige makofi mengi kwa Airtel Tanzania. Nataka niwaambie, Airtel ndiyo kampuni ya simu pekee ambayo imetengeneza ajira zaidi ya 300,000. Piga makofi. Airtel ndiyo kampuni pekee ya simu yenye branches za Airtel Money Tanzania nzima zaidi ya 335,500. Nataka niwaambie, Airtel inakwenda kuleta internet yenye kasi na nguvu kubwa zaidi mara 10 ya 4G inakwenda kuzaliwa Tanzania. Asante Airtel kwa kuwa sehemu ya ndoto za Tanzania katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, mama yangu kipenzi, tunakupenda. Nchi inakupenda. Naomba shika maneno yangu yasidondoke. Watu wasikutoe kwenye line, wasikutoe kwenye mfumo. Jenga nchi. Haya yote yanatokea kwa sababu umeifungua nchi. Haya yote yanatokea kwa sababu ya mazingira rafiki uliyotengeneza katika nchi hii. Ndio maana tunawaona wawekezaji wanakuja na mambo makubwa kama haya. Mheshimiwa Rais, watu wasiokuwa na shukurani, watu wasiojua kusema asante, usishughulike nao. Nape na huyo na Gibson Msigwa wanatosha kudili nao. Songa mbele, jenga nchi, tunakutegemea. Mheshimiwa Rais, nayasema haya kwa sababu dhamira yako, maono yako, kiapo chako kinajionyesha kwamba una mapenzi na nchi hii, unaitakia mema nchi hii. Bendi kata pap. Nawakumbusha maneno ulizungumza kule Mwanza. Huyu ni mama.
Mama huyu ni Mtanzania, Tanzania ni moja,
Piga makofi pa. Tanzania ni moja.
Haigawanyiki wala haiuziki, kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi.
Mama huyu ni Mtanzania.
Mama huyu
Ni Mtanzania, Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki, kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi.
Chifu Hangaya,
Pokea maua yako,
Pokea maua yako ya asante.
pokea pongezi zako,
Pokea pongezi zako.
pokea maua yako,
Twende hapo.
pokea pongezi zako.
Oh mama,
Mama huyu ni Mtanzania. Mama huyu ni mzalendo. Kila anachofanya kwenye nchi hii ni kwa maendeleo ya nchi. Nchi hii haigawanyiki, nchi hii haiuziki. Mheshimiwa, hiki ndio kile kipengele unakijua kile cha maokoto.
Ni Mtanzania, Tanzania ni moja,
Piga makofi.
haigawanyiki wala haiuziki, kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi.
Mama huyu
Ni Mtanzania, Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki, kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi.
Chifu Hangaya,
Pokea maua yako,
Anamaliza sasa.
pokea pongezi zako.
Pigeni makofi mengi sana Mpoto kwa ujumbe mzito. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hakika wasanii wana nafasi kubwa katika kupeleka ujumbe. Tumpe makofi mengi na mazito kabisa kabisa. Ila leo sielewi kwa nini hizi nguo zimevaliwa, pengine wahusika wanaelewa vizuri zaidi. Mheshimiwa Rais wa